Mwa Mungu. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu, baraka zako ziko mikononi mwa Mungu. Sisi tunachohimizwa ni kuomba tu, kuomba ili Mungu alete mbele, Mungu afungue njia, kama alivyoshuhudia hapa Mama Elasto. Mungu akubariki sana. Yale maombi yanatusogeza, yanatufikisha pale kwenye kusudi la nani? La Mungu. Tayari Mungu amekwisha andaa kusudi lake mbele, lakini kuna vikwazo. Amen. Sasa vikwazo vinatufanya tuombe, tuombe, tusikate tamaa. Maana usipoomba vile vikwazo vitakuvunja moyo. Usipoomba watatokea watu wakorofi, watakukatisha tamaa. Usipoomba hata wewe mwenyewe utajichukia kabisa. Kuna watu ambao wanajinyanyapaa, kuna yaani anajichukia, anajiona yeye basi tu afai. Haleluya. Na mtu mwingine akienda kwa watu anafikiri watu wanamsema vibaya yeye, yaani maana yeye alishajichukia. Haleluya. Kwa hiyo anapoingia kwenye watu kama hapa, anaona na watu wanamchukia, wanamsema vibaya. Kumbe maskini ni mtazamo wake yeye mwenyewe, kwenye fikra yake alishaumba hali ya kujichukia.